Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Mwakipesile Mbarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana, lakini Mungu akawa amenipa ujumbe kwa ajili yako, na mimi ni mtumishi wa Mungu Prophet Nyundo, na niseme tu kwamba Mungu afanyike faraja kwenye maisha yako, lakini Bwana amenipa ujumbe huu kwamba hata sasa wewe kuwa hai ni muujiza wa Bwana. Hata wewe leo kuwa hai, kuwa mzima ni muujiza wa Bwana. Kuwa hai ni muujiza. Sasa nikawa ninapewa ujumbe huu nikwambie kwamba jipe moyo. Bwana yuko pamoja na wewe kwa mazingira yoyote ambayo unayapitia. Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna jambo fulani ambao nilikuwa nimeonyeshwa, nikawa nimeonyeshwa uko mahali fulani, lakini pia nikawa nimeona ajabu sana kitu ambacho nilikiona. Nikawa nimeona ulinzi wa malaika wamezunguka, wameshika panga zinawaka moto. Nilivyoona ule upanga, malaika wa kutosha wamekuzunguka, afu wameshika upanga, kila malaika ameshika upanga unaowaka moto. Nikasikia sauti ya Mungu akiniambia, mtie moyo huyu mtumishi kwa wakati ambao alitoka na hata alipofika, mwambie Mungu nipo pamoja naye. Mungu yuko pamoja na wewe. Usijikatie tamaa wala usichoke. Mwakipesile mwimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu yuko pamoja na wewe kwa wakati wowote, majira yoyote. Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna wakati unapitia milima, mabonde, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa. Huu ujumbe naomba kufikie, na Bwana Yesu achukue nafasi kubwa ya kukufariji. Nilipoona wale malaika wamekuzunguka, wameshika upanga, panga zikatao, nimekaona malaika wameshika panga zinawaka moto, wakawa wamekuzunguka. Nikasikia huyu mtumishi wa Mungu, nimesikia Mungu akizungumza na mimi, nichukue nafasi ya kukutia moyo. Sina sababu ya kunyamaza kimya. Na niseme tu mtumishi wa Mungu, Mungu akaniambia yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Lakini nikawa nimepewa neno ambalo utakuwa nalo au utalisimamia au utatembea nalo, ni kwamba kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, nilikutambua tokea tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa Bwana. Manake wewe umechaguliwa kwa ajili ya kazi fulani ambayo ni maalum kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sio wote watakuelewa, na niseme tu sio wote watakutia moyo. Lakini nimesikia nikiwa kwenye maombi marefu, Mungu akaniambia nikutie moyo, nikufariji na nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Yawezekana hata wewe unajua Mungu yuko pamoja na wewe, lakini chuma hunoa chuma. Manake mimi ni Prophet Nyundo, nikasikia hivyo mzigo kukwambia haya, nimebebeshwa sauti hii na Mungu. Ipokee kama sauti ya Mungu, mtumishi wa Mungu Mwakipesile mwimbaji hapo Mbeya. Mungu wa mbinguni afanyike faraja kwako zaidi ya wanadamu wanavyokutia moyo. Yawezekana ukaona hakuna mtumishi yoyote aliyesimama, usikute hawajaambiwa, sio za mzao kukwambia au kukutia moyo kwa namna moja nyingine. Nasema songa mbele, Mungu akutie nguvu, na wakati ambao upo Mungu sio kwamba yuko mbali na wewe. Mungu yupo karibu na wewe, na Mungu wa mbinguni akutie nguvu, akuvushe katika mengi ambayo changamoto, mapito ni sehemu ya mwanadamu, lakini heri afae katika Kristo Yesu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Prophet Nyundo, hizi salamu nimezifikisha. Hii ni sauti ya Bwana. Amen. Amen. Amen tena. Amen.